Muungano wa vyama vya upinzani nchini Tunisia umetoa wito wa kupinga utawala wa Rais Kais Saied baada ya asilimia 11.3 pekee ya wapiga kura kushiriki kwenye duru ya pili ya uchaguzi wa bunge katika taifa hilo ambalo limegawanyika kisiasa. Kiongozi wa muungano kwa ajili ya ukombozi wa taifa FSN Nejib Chebbi amesema kwamba karibu asilimia 90 ya wapiga kura nchini Tunisia walisusia duru ya pili ya upigaji kura kuwachagua wabunge, akitaja uchaguzi huo kuwa sarakasi. Idadi ndogo kama hiyo ya wapiga kura ilishuhudiwa pia wakati wa duru ya kwanza ya uchaguzi uliofanyika mwezi Desemba, na ni pigo jingine kwa utawala wa Rais Saied ambaye amepunguza nguvu za bunge la taifa na kujiwekea mamlaka makubwa tangu alipojinyakulia madaraka mwaka 2021 baada ya kutokea maandamano makubwa ya umma katika nchi za Kiarabu. Mnamo Julai 25, Saied alivunja serikali na kuondoa mamlaka yote ya bunge kabla ya kuvunja bunge hilo na kulazimisha utekelezaji wa katiba mpya inayompa mamlaka makubwa. Meli ya kuokoa wahamiaji ya Ocean Viking imetia nanga katika bandari ya Marina di Carrara kaskazini mwa Italy ikiwa na wahamiaji 95. Meli hiyo ilikuwa inasafiri katika bahari ya Mediterania kwa muda wa siku 4. Serikali ya mrengo wa kulia inayoongozwa na Giorgia Meloni imekuwa katika mzozo wa muda na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayohusika na namna yanavyoendesha shughuli za uokoaji katika bahari ya Mediterania. Mashirika ya kutoa msaada yamekuwa yakitaka kwamba yapewe ruhusa ya kuingia katika bandari zilizo karibu na sehemu wanazopata na kuokoa wahamiaji. Katika operesheni ya hivi karibuni, meli za uokoaji zimekuwa zikielekezwa katika bandari zilizo kaskazini mwa Italy zilizo karibu kilomita 1500 kutoka sehemu wanazopata waokoaji, na hivyo kuacha baadhi ya sehemu na kupelekea vifo vya wahamiaji. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametoa heshima zake kwa aliyekuwa kiongozi wa harakati za kupigania uhuru Mahatma Gandhi aliyepigwa risasi na kuuawa miaka 75 iliyopita. Siku ya kifo cha Gandhi inakumbukwa nchini India kama Bapu au Baba na inaadhimishwa kama siku ya mashujaa nchini humo. Gandhi aliuawa wakati alipokuwa anaongoza maombi ya dini mbalimbali Januari mwaka 1948 na Nathuram Godse, mwanaharakati wa Kihindu. Modi huwa anatoa heshima kwa Gandhi kila mwaka kwa kutembelea eneo lake na kuabudu akifuatana na watu mashuhuri duniani akiwemo aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Hata hivyo, Modi amejizuia kuzungumzia juhudi za Wahindu kutaka kuweka utamaduni wa kumkumbuka Godse aliyeuawa mwaka 1949. Na rais wa Uturuki ameonyesha ishara kwamba nchi yake huenda ikaunga mkono ombi la Finland kutaka kujiunga na muungano wa NATO kabla ya kuchukua hatua yoyote kuhusu ombi la Sweden. Hayo yanajiri wakati serikali ya Uturuki imetangaza onyo kwa nchi za Ulaya kutokana na maandamano ya kupinga serikali ya Uturuki katika kile imetaja kama kupinga Uislamu. Onyo la kusafiri limetolewa Jumamosi baada ya maandamano ya mwishoni mwa wiki nje ya ubalozi wa Uturuki nchini Sweden, ambapo wanaharakati wanaopinga Uislamu walichoma moto Koran wakati makundi ya Kikurdi yakipinga serikali ya Uturuki. Matukio hayo yanatokana na hatua ya Uturuki kukataa kuunga mkono ombi la Sweden kutaka kujiunga na NATO. Sweden na Finland zilituma maombi ya kujiunga na NATO baada ya Russia kuvamia Ukraine kivita.